Kwanza, kitu cha kwanza nakumbuka ilikuwa kuna mvutano baina ya marehemu Captain Komba na marehemu Banza.
Mvutano huo ulisababishwa na nini?
Marehemu Komba alikuwa ananitaka nirudi TOT.
Ndio.
Banza hataki, anataka nibaki.
Mm.
Kwa hiyo mpaka studio ilikuwa marehemu Banza amechukua tena gari, ameacha gari.
Mm.
Kachukua gari yake pap, mpaka pale amenisubiri mpaka nimemaliza.
Mm.
Nimetoka, kaniambia tena kule unapokaa toka kule. Tukawa sometimes tunashinda sana usiku, usiku ndo anarudisha home.
Mm. Mm.
Lakini yote naombea kwa Mungu kwa sababu yote walinifanya niwe na yani nasema kwa nini nang'ang'aniwe hivi? Lazima niongeze juhudi pia zaidi.
Ndio.
Na nashukuru Mungu amenipa ukakamavu, nguvu, amenipa kujiamini, kumbe naweza.
Mm.
Mpaka watu wanaweza kunikuja kuwa wananifuatilia hivi, basi naweza.
Okay.
Ndio maana unakuta labda kwenye hiyo nyimbo nimemtaja General Banza Stone, Captain Komba.
Mm.
Yaani yote kuna vitu vingi navikumbuka vingi sana.
Mm. Kalala, hebu niambie kwa nini bado unaendelea kuwa karibu sana na babako? Kuna nini? Kwa sababu nauliza hili swali kwa sababu juzi tu hapa nimeona mmetengeneza wimbo wa pamoja mkiwa watatu, kwa maana ya baba lakini watoto wawili, kwa maana ya wewe na Toto Kalala.
Ndio. Yes. Yes.
Ni nini hasa ambacho labda ambacho mnatarajia kukijenga kwenu katika familia yenu, au nini ambacho yani mtazamo wenu nini zaidi kwenye hii game?
Kwanza kitu cha kwanza, baba mimi ndo meneja wangu.
Eh bwana we.
Cha pili na bado napata ushauri mkubwa sana kutoka kwake.
Mm.
Yeye kuhusu masuala ya muziki anaujua zaidi yetu sisi watoto wake.
Mm.
Kwa hiyo hata tukiteleza lazima tumfuate mzee. Au nataka nitoe nyimbo, hebu iangalie, sikiza, kwambia badilisha, fanya A B C D hivi na hivi.
Mm.
Hata unaona ile nyimbo Nyumbani Nyumbani, msaada mkubwa sana.
Mm.
Kuna ile babu alisema ushirika ni kama koti likikubana livue, shairi lake lile, mimi ndo nikaendelea leo nalivulia nyumbani nyumbani, nikawa naendelea.
Mm. Ndio.
Lakini kuna kitu kwa naanza nacho mara kwanza, kama hem badilisha, anasema babu alisema ushirika ni kama koti likikubana livue.
Mm.
Sidhani kama kuna kijana angekuwa na usemi wa kuweza kuniambia neno kama hilo. Kwa hiyo unakuta hata ushauri mwingi napata kwake, na ipiti wiki lazima tuonane zaidi ya mara tatu mara nne.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukaribu wake hata mimi unajua raha, nashukuru Mungu wazazi wangu wapo. Kwa hiyo acha niwe nao, acha ni enjoy nao, acha nishauri, najivunia kuwa nao kwa sababu wao bila wao nisingekuwa mimi.
Mm.
Sijui unanielewa.
Na ni kwa nini wewe na siwe Toto Kalala? Kwa sababu wewe unaonekana uko karibu sana.
Aje Toto? No. Hata ukiangalia nyimbo ambayo nimefanya inaitwa Nyuma Nyuma, baba yupo, Toto yupo.
Mm.
Tunafanya kazi nyingi sana.
Okay.
Yes.
Okay. Mzee hadi sasa hivi naye bado anafanya mambo ya bendi, na kwa maana kwamba anapiga mziki kama mnavyopiga nyinyi, kwa maana kwenye mahoteli eh?
Yes, anafanya. Yeah, sema yeye kwenye mahoteli sasa hivi sana. Yes.
Kwamba ule wa majukwaa ya moja kwa moja.
Mara moja moja sana.
Okay.
Na tunapopataga nafasi tunaenda na tunafanyaga show.
Mm. Lakini Kalala, mi nataka nirudi hapo hapo.
Yes. Mm.
Mzee kwa jinsi ninavyomjua ni unaita ni mzee kwa maana ya umri, lakini muonekano wake bado anaonekana hajachoka kiivo.
Ndio. Baba hajachoka na yuko sawa kweli kweli.
Okay, na nyinyi ni vijana wadogo kwa maana wewe na Toto Kalala, na mambo ya music haya hasa kwenye muziki wa dansi ni sehemu ambazo kwa nyinyi vijana bwana, mambo ya ujana yanakuwa ni mengi sana.
Ndio. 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 Yes.
Hivi katika mambo labda haya ya kidunia, ya kimapenzi na nini, hamjawahi kugongana na mzee hata siku moja, labda ikatokea za hapa na pale, labda umevuta ngoma la mzee au nini na vitu kama hivyo?
Hapana, kwanza mzee wangu, yaani mzee wangu jinsi huwezi kujua vitu vyake hata siku moja. Mimi ndo mshikaji wake, yaani mshikaji wake sana.
Mm. Ndio.
Kwa sababu mimi nimekaa naye kwenye bendi sana, kwenye bendi yake. Kwa hiyo mzee yeye mtu wa kazi, akimaliza kazi kwa mama.
Mm. Sasa ukimya huo unaosema kwamba ni msiri, uone kwamba huo usiri huo hapo ndo unaweza kusababisha kwamba labda kuna sehemu ana nyata nyata, wakuta kwamba mnabadilishana bila kujuana.
Yaani mzee wangu ana mambo mengi. Wapi ana mambo mengi babangu.
Lakini kwa wewe na mdogo wako, kwa maana Toto Kalala, hii ikoje?
Yeah.
Kwa sababu unajua hivi vitu bwana, mimi ninachoongea najua halisi maisha halisi ambayo mnapitia.
Yeah. Kwenye maisha ya ujana vitu hivyo enzi hizo yalishatokeaga.
Mm. Yalishatokea.
Nakumbukaga nimekaa mwaka gani? 2004 nadhani na 5 hivi, kana nakumbuka.
Mm. Mm.
Ilishatokea Kitu mdogo wangu akuja kunitambulisha shemeji yako.
Mm.
Sasa angalia shemeji yangu, sasa mbona huyu shemeji kama namjua.
Na wewe ushapita hapo.
Anakwambia, nikasema baadaye yani haikukaa kama wiki mbili tatu, nikamwambia mdogo wangu bwana wewe pamoja unaendelea, lakini hapo mimi kakaako nishakuaga hapo.
Ushakuwa balozi wa eneo hilo.
Miaka hiyo, miaka ya ujana tunasema.
Mm. Kwa hiyo hapa yani hizi pitia pitia kwa sasa hivi unanihakikishia kabisa kwamba haya mambo hayapo tena.
Tushakuwa sasa hivi. Sasa hivi mwendo wa kazi.
Lakini kwa kipindi hicho hamkuvimbiana, hamkununiana.
Hamna. Kwa sababu yeye mwenyewe kabidi acheke tu.
Mm.
Yes.
Na ilikuwa yani haikuwa special hivyo, haikuwa rasmi hivyo utambulisho huo.
Yaani si unajua ile kama shemeji yako ilitokea ghafla amekuja tu.
Mm.
Alinikuta sehemu.
Mm.
Nikasema okay poa. Ndio dada akawa anaangalia chini tu.
Mm.
Nitafanyaje? Kabla nikasema acha mdogo wangu mama.
Kalala bwana, mimi na story nyingi sana naye kwa sababu najua mwisho wa siku mapito yako.
Umeanza.
Kwanza lazima tuanze na lazima tujaribu mengine kugusia na ili tuende nayo yote kwa sababu tuko na yote yani.
Yeah.
Kalala, kipindi fulani hapo ulizama sana kwenye mapenzi. Na mapenzi hayo nataka kuongelea kwenye swala la muziki. Ulikuwa na mpenzi wako ambaye kipindi cha nyuma ulimtajaga sana kwenye nyimbo nyingi ambazo naamini hadi leo hizo nyimbo hapo unaziimba.
Yeah.
Na sitaki na, yani ninachotaka kujua kwenye upande huo ni kwamba nyimbo kwa mfano ulizokuwa unamtaja Mary, sio?
Yes.
Na naamini kabisa sasa hivi hamko pamoja tena muda mrefu. Si labda kama mtakuwa pamoja utanisaidia.
Yeah. Hapana.
Lakini naamini hamko pamoja muda mrefu. Una
Ana ndoa yake sasa.
ndoa yake.
Yes.
Inavyotokea hizo nyimbo labda kwa sasa labda uko jukwani unaziimba.
Yeah.
Na inapokuja ile picha jinsi ambavyo alikuwa ni mpenzi wako na jinsi ulivyokuwa unamkubali na nini na vitu kama hivyo. Haijawahi hata siku moja kukata labda ukiwa stejini. Haliyo.
No, unajua Mungu binadamu ametumba. Ndo kama pale mtu unaweza kawa unaenda kumzika mtu utaumia, lakini ukishageuka tu tumeumbwa kusahau.
Mm. Mhm.
Lakini kwa mtu ambaye umeishi naye vizuri, umekuwa naye vizuri, kwa sababu ukizungumzia mtu ambaye nimekaa naye sana, mimi nimekaa naye zaidi ya miaka 8 nadhani sasa.
Ndio.
Kwa kuna vitu unakumbuka, kuna vitu lakini ameshapita.
Mm.
Kuna vitu tulikuwa tuna vya kitoto, vya nini, si unajua tena.
Mm.
Ni ujana, lakini wote ni moja ya mapenzi. Kuishi na mtu miaka mingi sana, huwezi kusema umemsahau sana, no.
Mm. Mm.
Lakini umemwona sasa hivi tunaweza tunasalimiana, tunapeana ushauri, lakini kila mtu ana maisha yake. Unajua kuna maisha ya mapenzi na maisha ya urafiki.
Mm.
Unajua tulikuwa marafiki afu tulikuwa wapenzi. Kwa sasa hivi imebaki kama ni washikaji tu, mambo poa, fresh fresh.
Okay. Mm.
Yes.
Yaani mimi nilichokuwa nauliza sana swali langu lilikuwa nataka kujua kwenye wimbo, kwenye kale ka verse unapokuwa unaimba huko stejini.
Yeah. Yaani ukiimba stejini, kwa nini kila siku Meru unapenda tugombane?
Alafu na hapo, kwa nini kila siku Mary hutaki? Kila nalofanya Kalala Junior naona baya, si ndio? Watachonga. Hapo ndo nataka kupajua hapo, yani hiyo ikifikia hiyo hali inakuwaje?
Kipindi cha kwanza kati ndo tumeachana ilikuwa inanisumbua, lakini baada ya muda ikawa naona ni kawaida.
Mm. Yaani umeshachukulia kama wimbo tu.
Yaani ni kama nyimbo naweza, mbona naimba?
Mm. Lakini hii nafasi hebu labda kwa upande huo kwamba una uwezo tena wa kuja kutunga wimbo ukamuingiza mpenzi wako ndani ya wimbo?
Unajua unaweza ukasema siwezi, lakini ukashangaa kwenye nyimbo ukaenda ukamtaja.
Mm.
Sijui unanielewa.
Mhm.
Hiyo yote ni unajua ni burudani.
Mm.
Kumwimbia mpenzi wako ni kitu cha kawaida.
Ni burudani. Unaenda studio unaingia.
Nimeanza kumwimbia Suzi, nikaja kamwimbia Meli, nikamtungia nyimbo nani Muna.
Mm. Mm. Mm.
Yote ni unajua ni mapenzi.
Mm.
Sijui unanielewa.
Lakini wimbo wa Muna hujahiti kama hawa kina Suzi na Mary. Au kwa sababu hao ulikuwa nao karibu sana kuliko Muna, kwa sababu Muna alikuwa ni mtu wa kwenda kujichanganya kuingia kwenye nani kwenye muziki, lakini sio kihivyo. Hawa wawili walikuwa, kwa mfano Suzi ulikuwa naye kabisa kwenye bendi, mara yuko huku, lakini mwisho wa siku mnakuwa wote mko kwenye fani moja. Same time nani Mary naye alikuwa ni mtu ambaye hakosi kwenye concert zenu.
Yeah.
Ila Muna kidogo alikuwa na hakosi, lakini sio kihivile.
Yeah.
Ndio sababu ya ule wimbo labda kutohiti hivyo.
Unajua kwa sababu hizi nyimbo zinapigwa kila siku.
Mm.
Kwa mfano Kuachwa mpaka leo inapigwa.
Mm.
Hata kwenye maconcert inapigwa.
Mm.
Kwa hiyo kuhit sana ni lazima itahit sana.
Ndio.
Ile nyimbo ya Amuna ilikuwa ni pembeni, nimetengeneza pembeni, kwa hiyo huwezi kuisikia kwenye madansi, kwenye manini, na unakuta haina nguvu sana.
Okay.
Yes.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.